Kijijini kule sasa nitafanya mchongo gani? Eh? Bora nibadilishe mazingira, nibadilishe na hali ya hewa kidogo.
Ah.
Kwa hiyo nani, tuendelea kuwa pamoja, tuendelea kuwa pamoja. Nipo.
Upo eh?
Kijijini hamna mchongo, kijijini hamna mchongo. Watu wengi kule wanazeeka tu, watu wakulima unapata tu gunia mbili tatu hivi. Wengine wanaishia kunywa pombe tu. Kwa sababu hata mimi kuja mjini kidogo na hii
Amina.
Jamani, chakula tayari.
nikabadilika.
Ah.
Shemeji kafika.
Nakwambia Musa sasa hivi.
Kwani ukienda huko unachelewa sana kurudi?
Sichelewi, maana tunaenda kuonana na mshikaji wangu mmoja hivi. Kanaambia kuna watu wana madili. Sasa inabidi nikaongee nao. Nione je, hilo dili lina hela au mizinguo mizinguo. Unajua ile?
Ah, sasa sio uende huko mimi mbona wewe afu urudi usiku.
Ah, wewe na acha tu kuwa na wivu wako ajabu ajabu.
Kwani tayari wakati wa mume wangu jamani.
Wewe nipendezeshe kusudi hata napoenda kukutana nao hao unajua kabisa Kweli hapa huyu mtu ametoka. Hata ninapowapiga hela huko kwenye majina, piga hela ya maana.
Chakula gani unahitaji nikupikie?
Wewe nipikie chakula kizuri.
Sio kizuri, inabidi unaniambia chakula gani unataka wewe nikuandalie.
Wewe unaniandalia nini? Sababu mimi nakusikiliza wima mara mara. Mpaka natoka kitambi hapo sasa hivi wema ananicheka.
Mbona acha maneno yako.
Na kitambi na kitambi mbea kupendwa huku. Wafanya mchezo na kupendwa.
Pendwa raha. Basi mimi nitakupikia wali na nyama.
Eh? Ah, maana haikurudia.
Na uwai, sio uende huko uchelewe hapa na mchezea.
Sawa.
Unapendeza.
Hapo fresh eh?
Mpaka na una wivu.
Acha mambo yako.
Sio niache mambo yangu bwana, kweli ninachokwambia.
Sasa bwana, ngoja niwahi.
Ah, mimi sikuchelewesha maana nitaanza kuongea yaani nitaongea mpaka utachelewa. Mwah. Bye.
Kwani na
Umependeza. Mwah. Bye.
Bwana Musa. Wewe bwana.
Wema. Safi.
Sasa mimi natoka kidogo.
Mbona sasa unaniacha? Au vipi kwa vile wote sasa hivi?
Eh?
Sisi wote mimi sina mchongo maskani.
Ah, mimi kuna watu tu naenda kuonana nao kidogo.
Ah, sawa. Sasa kwani kwenye ofisi ya
Ah, so ofisi ila ni watu tu business na naenda kukutana nao. So ofisi ni business tu naenda kukutana nao.
hiyo mbona nisumbui kwa sababu mimi najua bora nikae huko kwenye baba yangu kuliko kukaa hapa, nichoka kukaa hapa muda wote. Huko tunaweza nikapewa pia tunaenda kwa kufungulia kufanya shughuli zako fresh kila sehemu yote na kuweka pesa.
Sasa tatizo Musa, mimi sijajua naenda kukutana na watu wangapi. Kwa hiyo naweza tukajadili muda mrefu.
Ah, sawa. Sawa, lakini haina tatizo kabisa kwa sababu mimi sina tatizo naenda kaa naye.
Kwani wewe mume wangu hapo kwa tatizo gani?
Eh?
Hapo kwa tatizo gani?
Ah, sasa wewe hajui mimi naenda kukutana na watu wangapi. Kukutana na wewe unajua mimi kule naenda kukutana na watu
Nenda naye mume wangu.
Ah, yani
gani?
Sikia nikwambie, shemeji sikia.
kwamba sio lazima.
Huyu ni mtoto wa kiume. Atakaje nyumbani kama mtoto wa kike. Alafu umpeleke akaje sehemu, asije akatoka nje akapotea mume wangu, kwenda naye.
Alafu kingine hata kama anaingia kwenye vikao vyake, mimi nabakia hata sehemu yote natulia. Kwani mimi mtoto bwana?
Eh. Kwenda naye bwana, mambo sio mengi.
Haya basi, sio mnakaa mnanipigia kelele kama hivi. Ondoka.
Bye.
Ah, shemeji.
Ah.
Hivyo ndivyo inavyokuwa, kwa sababu kuna watu wengine hawajielewi kabisa na wala hawajitambui na hawajui wanachokifanya ni nini. Hilo neno dogo sana, lakini mtu hawezi kabisa kulizingatia. Yeye anaishi tu.
Wewe unamchukuliaje mtu ambaye anakaa kwa mwanaume mwenzio, analishwa kila siku analala, anavalishwa?
Umesikia? Mimi mtu ambaye anaishi maisha kama hayo, mimi kwanza mimi unanijua. Mimi siwezi kukaa na mtu kama huyo. Hao ndo kenge. Hao ndo vyula kabisa.
Tena watu kama hao. Siwezi kukaa na mtoto wa kiume mimi anakaa nyumbani hana mishe, amekaa tu kwangu, sielewi anafanya nini. Mimi nawezaje kukaa na mtoto kama huyo? Tena wewe si unanijua mimi. Uwe namtimua siku mbili. Siwezi kukaa na mtu mzembe mzembe.
Hasa mwingine unamkuta ana madevu, mwili mkubwa, lakini bado tu anaendelea kukaa analishwa na mwanaume mwenzie. Wewe
Tena hao ni watu ambao hawajui kujiongeza. Hawajui kabisa kujiongeza, yani wanaishi kama jiwe. Hey, jiwe tu limekaa hapa linapigwa na maji, linapigwa na mvua. Tuweze tu au umeona? Na katika vitu vya kuzingatia, sasa lazima ujue kwamba unakuja kwa taarifa gani kwangu, unakuja unakaa muda gani kwangu. Kwa hiyo sio mtu anakuja tena na begi matatu. Wewe ana dalili za kuondoka leo mtu kama huyo. Si upumbavu. Kuja na begi matatu inakuwaje? Wewe unaondoka lini? Huwezi kukaa kwangu. Huwezi kukaa kwangu hata kidogo. Hey, mimi yani katika vitu ambavyo unatakiwa uwe makini, mgeni wako anatakiwa aje na taarifa maalum na ujue anaondoka lini. Sio mgeni yupo tu kama jiwe. Kikaa miaka 5 akuletea familia. Tuze tu bwana mdogo, au unawaza nini? Ila tu ndo nakupa kwa sababu mimi ni mdogo wako, sawa? Mimi ni mdogo wako na lazima nikwambie kitu kizuri na lazima nikwambie kitu chenye faida. Angalia mtu kukaa naye na lazima.
Bwana Musa, upo?
Huyo bwana je, vipi?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kaa.
Unajua tizi tena.
Ah, naona tizi babu kubwa.
Ndugu yangu.
Ah, umetoa wapi hizo pleti?
Hizi
Eh.
pete.
Eh. Ha?
Hizi pete tunajua.
Ah. Bwana, hadi taulo nalo brother.
Hii si nguo tu ya kawaida, unaweza kubeba hata kwenye begi. Ndio maana ninayo.
Eh.
Mara nyingi ninatembeaga nayo. Yaani mimi popote ninapotembea, yaani nikifika tu sehemu lazima kwanza nitafute mazoezi na nionyeshe vizuri.
Mm. Ah.
Sipo washikaji fulani hivi hapo chini nao wanapiga tizi. Walipoona tu wakajua kama mimi nagusa naye.
Ah, wakakupa tu.
Bei kifea sio je?
Ah, vingi.
Vingi kidogo sana. Ni washikaji ambao
Eh.
unajua sehemu watu kuishi vizuri.
Eh.
Yaani mtu akupingi. Hakupingi kabisa.
Oh.
Mtu akupingi, hawezi kupinga.
Ah, kwa hiyo unapasha pasha tu.
Na kingine nahisi kwa sababu wewe hapa, unajua wewe maarufu sana, kwa hiyo nahisi hata nimepewa kirahisi kwa sababu nimetokea hapa.
Ah. Da. Ah, sawa bwana. Wewe endelea bwana.
Karibu tuguse, au wewe ndo utaka kabisa mazoezi?
Ah, mimi acha tu nibaki na kitambi changu bwana. Ah, mambo mimi siyawezi haya.
Hata tu kama sisi watu tushatuzoea tukiwa mabodi bwana, tukipungua tunaona tumewaka. Kwa hiyo bwana tushtue shtue kidogo.
Eh. Haya bwana.
Safi lakini.
Ah, safi.
Basi hata mimi niendelee kugusagusa hapa kidogo.
Mm.
Tengeneze tengeneze mwili kidogo. Sawa hiyo? Sisi tuliozoea kuonekana mbavu kidogo tukipungua ghafla.
Haya bwana. Ah.
Watu wanasema
Mahaka ukwani. Ah bwana, mimi nipo ndani.
ah, uko ndani? Basi sawa, mimi kidogo niguseguse hapa. Niweke nyama sawa. Nipige tizi hapa kiafya kidogo maana huko kidogo mikosi ya kutosha, maana kule kijijini kidogo kuna changamoto. Tena pia pige tizi kwa nguvu ili hata siku ikitokea naenda kijijini wanishangae nimebadilika.
Wewe mwanangu. Wewe.
Umerudi? Karibu.
Hata ndo nini watu wanaanzisha jini nyumbani kwangu wananyanyua vyuma hapo hata uniambie.
Hivyo unataka kusema umejisahaulisha kabisa ulichoniambia.
Nimesahau nini?
Wewe uniambia nini?
Nilikwambia nini?
Ukumbuke kabisa.
Kumbuki nilikwambia nini?
Usimwambia mtu afya. Hapo utajua mimi nafanya nini hapo? Naingilia nini wakati yaani wewe umeshatamka kwa kauli yako mwenyewe kwamba mtu afya. Ndio
Mimi huyo. Huyo mimi.
sasa nani?
Hivi tuwe waangalifu, anaweza akaja akauza nyumba huyu. Jamani, atauza nyumba yangu huyu.
Leo uko sipo. Sababu sema mwenyewe ndugu yako. Kwa hiyo kujiingilia.
Wewe angalia mtu anakaa kabisa ananyanyua vyuma vyenyewe vingi sijui kavitolea wapi. Alafu naona mruhusu kabisa amekaa pale ananyanyua vyuma.
Sasa urafiki yako unakipaswa basi. Wewe mwache tu aendelee.
Mwenye nyumba mwenyewe nina kitanda, sijaamua kwenda jini.
Kwa hiyo vipi niko chakula sasa hivi?
Nimeshiba.
Makubwa. Mwenzangu vipi? Hutoki leo? Eh? Maana kwa toka umelala hujaamka hata kuoga hujaoga hutoki. Hatuli leo. Maana mwenzangu pia hamna kitu chochote. Siongee naye lakini. Au ndo tunafunga Ramadhani ambayo haina msimu.
Shemea. Shemea.
Be.
Vipi?
Safi.
Naona sielewi mazingira hivi, naona jikoni pale kama hujawaka hivi.
Kwa nini?
Sielewi, naona jiko bado halijawaka hivi, alafu kuna kiubao fulani hivi.
Ah, nakuja.
Nataka nisikie tizi sasa bila chai mimi nakuwa nazingua.
Nakuja kurekebisha shemu.
Ah, mapema sasa hivi, sio?
Haya.
Haya kama nakusikilizia.
Sawa.
Nyumba yangu mwenyewe, lakini mtu anakuja ananisumbua sumbua. Tumetoka kijiji kimoja, hata kama tumetoka kijiji kimoja, mtu mwenyewe kanizidi umri. Lakini bado anakuja ananisumbua sumbua kama nimewahi kufanikiwa hata ndio shida tu hii.
Musa. Nini sasa? Nini hapo unachotaka kufanya Musa?
Anaona kuku anaumwa.
Eh?
Kuna kuku anaumwa, yani namuona kalegea kweli, ndio maana nataka nimpe dawa.
Wewe tangu lini ukawa bwana mifugo Musa? Mbona unakuona mambo ya ajabu? Eh? Mbona unakuona mambo ya ajabu? Wewe tangu lini ukawa bwana mifugo? Eh? Yaani kumbe wewe unapiga chuma, lengo lako uje waone kuku, si ndio? Yaani mpaka siku uje uniue na pressure ndio ulizike, si ndio? Eh? Mambo gani unataka kuyafanya hapo? Eh? We kuku amekaa ametulia hapo anapiga zao story, we kwa nini uje uwasumbue? Eh? We uli humu ndani Musa.
Kuna mmoja unajua amelegea kabisa, yule hata hawezi hata kulia.
Kwa hiyo mbona kwa mtu mzima midevu imekujaa kama unauza kahawa lakini akili hamna Musa? Eh? We uli humu ndani? Uli? Si unakula vizuri tu.
Nakula.
Au ndio unataka watu tuongee tuonekane wabaya eh? Majirani watuchukie tuonekane tunaonea watu, kumbe hapana. Eh? Wewe kwa nini uje usumbue kuku hao?
Wanaumwa ndio maana nilikuwa nataka
Wanaumwa nani kakwambia? Nani kakwambia kama anaumwa? Hebu acha mambo yako ya ajabu bwana. Wewe mtu mzima kabisa unakaa unakuja unasumbua sumbua kuku au unakaa unachokonoa chokonoa kuku. Ah, wewe lengo lako litakao wafanyaje? Lengo lako wewe litakao wafanyaje au kuku? Bwana mambo mengine ndio kwa napeana lawama tu. Ah. Hebu njoo huku bana. Nimekaa kutafuta huko kumbe upo huku umejibanza huku.
kuna kuku pale tangulia na shida niko tight sana.
Analia wewe tangu lini ukawa dokta? Yaani kumbe kutoka kwako kijijini unajiona wewe ndio unajua kila kitu. Eh? Ah, hebu acha mambo yako bwana.